Ticha Shabani tunakana na mambo yake rafiki yangu. Nyamazeni, nyamaza.
Umekucha.
Naimba nyimbo gani za ajabu? Dada Mwajuma na Dele, Mama Mwajuma kapigwa chini na nini? Nyamaza. Madam Angisha akaja, Shabani, waache watoto wametoa hela zao, waache waimbe. Ah! Watu wakaliandika tena. Ticha Shebi ana adabu. Kapanda juu kaanguka kama babu. Watu. Oh, eh. Watu wakaanza kumwimba Ticha Shebi sasa juu. Ticha Shebi kama eti kanuna unajua miguno. Naangalia nje dirishani. Kama nimekaa zangu kwenye siti nimepoa sana mambo mengi. Kwa madam Angisha anchola mwanangu. Kwa mtoto ana adabu au bwana? Nimechili zangu kwenye siti. Tukaingia bichi mwanangu. Fika pale Kibosi mwanangu. Ika watu chapo kabadilika, watu wapo nje ya muda, watu hawaelewi. Eh. Shebi skana na makasiriko yake mwanangu. Hapo zote joeni kwanza. Kusanyikeni, joeni, joeni. Wewe uko nyuma. Wewe, ah, joeni, joeni, joeni. Joeni hapa. Haya, tunakwenda kuogelea, tuna utaratibu wetu. Shule ni taasisi, sio vilabu vya bao, vilabu vya mpira. Ah, shule ina utaratibu wake. Wavulana wataogelea huku kushoto, wasichana wataogelea huku. Ah, wanafunzi watu, ah, sio kweli, nakataa. Nina uwezo wa kufanya chochote hata hapa hapa bichi, hata nikapiga bakora tatu tatu. Ya, kana wapiga hata kuletea dharau. Wavulana huku, wasichana huku. Ah, basi mwanangu kinyonge, walikuwa na chumba zao ikawadharau, wasichana wanaogelea upande wa kule, upande huku. Ishakuwa dharau. Mimi nikaa nimekaa zangu nje pale nimetulia, unajua. Nimepoa zangu nje pale ufukweni pigwa upepo nini pa. Watu wanaogaoga, watu wanaogaoga, sinajua. Na madam kaja. Wewe mbona uogi? Kaambia hamna madam, maamuzi. Afu mwa wajibu kwa dharau, eh? Unadharau siku hizi. Kaambia hamna madam, nimechoka na uchovu wa safari, sina dharau. Nenda kaoge huko. Damu mwanza nimisha. Sasa mimi naenda kuoga vipi? Afu kama vile sio na watu wametawanyishwa hivi. Mimi vizuri wachanganyikeni. Sasa madam Angishi kaenda kuangalia Ticha Shabani. Ticha Shabani, wacha watoto wa compensate. Nyie watoto wapate refreshment, wamekuja huku kuenjoy. Sasa watenganishe hivi. Kwa watoto wana makasiriko, kwa sio kitu kizuri watoto kwa Shabani kuomba. Ah. Ticha Shebi akakubali. Hey! Haya, changanyikeni wewe watoto. Hata kuchanganyikana mwanangu, mimi nikabadilika chapu. Unajua? Nikatia mimi si mtu wa makasia.
Umekucha.
Nikulia sana maeneo ya barini barini au nikaza mingi ya makuigwizama kulale. Kuibuka mbele. Watu liene. Nikawapiga kibega, narudi nyuma nyuma, sasa juu. Macho juu. Oh, wewe piga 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 piga. Katulia kazamia kuibuka watoto kibao. Watoto. Ah, bado bangisha sikaingia tamaa rafiki yangu. Na hata Mwalimu Shabani. Nishike kibegi changu nataka nuksi na maji ya bahari. Alafu kumbe kuogelea hajui maana. Kaingia madam Angishi kwenye maji rafiki yangu. Cha kwanza cha pili kazama. Mwanangu vikombe. Watu, ah, mwalimu sana. Mwalimu mwenyewe anakuja na kumbe hajui kuogelea mwanangu, kaona sio kesi, vitu vidogo na kabisa. Eh? Nimebalia. Ni nyota, kapteni. Ah. Wanekazamia mwana. Piga kasia, kasia, kasia. Nikamchukua madam nikamweka hapa. Madam, how are you doing? Unaendeleaje? Madam anakoa watu watapatapa, nikapiga mkono moja hivi. Chapa, chapa, wanafunzi nje wote wanashangilia. Allah, basi wakaenda kupiga mikelele, wazidi kumchanganya. Kasia, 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 kasia. Kamtoa nje pale. Sasa watu wote hawajui ndio makata nikampushi maji, pushi maji, pushi maji. Sasa bidi mtu apatikane mtu akumfyoza yale maji. Ah! Kama mtu yote anayejua hakuna. Bwana yes. Tia maji, vuta maji. Ah, madam sikaamka tu nipiga bunge la banzi. Afika koa. Samia gani?